Hebu tu tusalimiane hewani. Msalimie tu aliye karibu nawe, mwambie tu karibu sana katika ibada hii ya leo na katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwambie katika nyumba ya Bwana kuna furaha. Haleluya. Na tunafurahi siku zote. Haleluya. Amen. Maana maandiko inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Amen. Na usikubali chochote kukunyang'anya furaha ya Bwana. Licha ya kuwa unaweza kuona mengi yanapoinuka familia katika nyumba zetu katika, lakini usikubali hiyo furaha iondoke. Hallelujah. You have to maintain, amen, that the joy of our Lord Jesus. Amen. Basi katika nyumba ya Bwana ninashukuru kwa kupewa fursa hii kusimama mbele yenu. Kwa majina ni Wilson Atichi, kwa wale ambao hamunifahamu. Nina furaha sana nikiwa chini ya upako. Okay. Kiwa chini ya upako wa baba yetu askofu, tukiwa naye katika nyumba ya Bwana Vincent Oroko. Tupikie mtumishi wa Mungu makofi kwa sababu hatukujua tutakuwa naye leo. Ametravel kutoka mbali, lakini hakuangalia ati nimechoka, lakini alimweka Mungu kwanza, akasema nina nguvu. Haleluya! Ni kama Paulo alivyosema, ninayaweza mambo yote kwake anitiae nguvu. Haleluya! Hata nasi tunastahili kusema hivyo. Wacha pia tuwapigie makofi watumishi wa Mungu ambaye wamehudumia madhabahu siku ya leo, na wote praise and worship yote kwa jumla, na Mungu awabariki na watende mema. Amen. Basi imefika wakati ulio mzuri kabisa tena mwafaka, tunahitaji kumtolea Bwana. Ninajua umekuja umejitayarisha vyema kabisa, tayari kumtolea Bwana, ikiwa ni sadaka yako ya shukrani, sadaka zingine za kawaida za kile, na hata na fungu lako kwa ajili ya kumtolea Bwana. Maandiko inasema unapotoa mkono huu mwingine wa kushoto usielewe. Haleluya! Unachofanya ni nini? Ani inamaanisha ya kwamba unapotoa mkono huu usije ukakuzungumzia, mbona unatoa na unakumbuka utakuwaje kule kwa nyumba, hali itaendaje? Hebu tu unapokabiliana na mambo kama hayo, hizo ni maroho ambazo zinataka kuzuilia baraka zako. Haleluya! Na hivyo basi unamtazama tu Mungu aliye msaada na aliye jibu letu, ambaye Daudi alisema, nilitazama milimani, nitazame mahali msaada wangu unakotoka. Daudi anasema msaada wangu unatoka kwako Bwana uliyesifanya mbingu na nchi. Huyu Mungu halali wala hasinzii. Maandiko inasema anajihusisha na haja zetu na mahitaji yetu. Haleluya. Akasema katika kitabu cha Ibrania, sitakupungukia na sitakuacha. Amen. Ukiendelea kumwamini huyu Mungu utapokea kila siku, utapata kila siku, utakula kila siku, utavaa, kwa sababu ni Mungu aliye na mahitaji yetu, anayetupatia mahitaji yetu. He is our Jehovah Elohimu. He is our Jehovah Nisi, Jehovah Jireh. Basi wacha tunapoenda kumtukuza Bwana, kuna mtu ana presentation hapa anaitwa Lona. Dada, hebu kafike mahali hapa ukatupatie presentation yako, na Mungu akubariki sana. Thank you very much. Tufanye haraka kwa sababu ya kuokoa wakati. Tumeona joto limeanza kuzidi kuinuka na kuongezeka, lakini tutamwamini Bwana wa majeshi, haitakuwa kiasi ya kwamba ya kuokopesha. Yule ana presentation, welcome. God bless you.